Inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anashukuriwa peke yake Allah. Sala salamu kwa mtume wa umma Muhammad na ali zake na masahaba zake. Mheshimiwa Mufti, nikubalie nianze kuzitoa shukrani zangu za dhati kwa umma huu ambao umejitokeza leo, wake kwa waume, maimamu kwa mashehe, kila mmoja sawa na daraja yake. Hii ni ishara tosha imetuonyesha kuwa biidhnillah tunakwenda kufika. Mwenyezi Mungu aendeleze mshikamano huu. Lakini shukrani rasmi kwa shekhe wangu Sheikh Hamisi Hamisi, kwa klipi yake niliifuata, analo kundi linaitwa Afya Kwanza, alivyowahimiza Jumamosi leo mapema wawe hapa, na kweli wamefika, na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala viguzo hivi karibu 18 19 mpaka saa 4 kamili tukawa tumevikamilisha. Mwenyezi Mungu ashukuriwe na nyote akulipeni kheri. Mheshimiwa Mufti, kazi hii ya leo ni matokeo na maazimio ya kazi ya Jumamosi imekwisha. Kazi tulofanya Jumamosi imekwisha, ilionekana vimesalia viguzo karibu hivyo 19 20. Tukaona tunatoka hapa vipi? Kuna haja Jumamosi ijayo hivi tuviweke sawa, lakini vinahitaji pesa. Fikra ilitoka, acha tumuone muhandisi kiongozi wa mafundi atupe hisabu ya kiguzo kimoja kinachukua ngapi. Alifanya hesabu haraka haraka kama amevyoeleza ndugu yangu naibu kiongozi Bana Pedaya, ikaanguka kwenye 498,500 kiguzo kimoja. Hivyo tuliandika barua ambayo nilisaini mwenyewe kwa kulenga baadhi ya misikiti, kwa kila msikiti kiguzo ambayo italengwa ili tuone kutoka hapo. Ile barua baada ya kuwa sawa, niliitembeza mwenyewe msikiti kwa msikiti kwa misikiti niliyoikusudia, na kuahidi kwenda kuchukua majibu mwenyewe. Kwa hiyo nilizifanya kazi mbili. Kwanza nilifikisha barua, halafu sawa na tarehe iliyoandikwa pale nilipita mwenyewe kwenye ile misikiti. Nishukuru misikiti alhamdulillah iliwajibika na kila mmoja sawa na uwezo. Huko msikiti unaitwa Mheshimiwa Masjidun Nur, barabara ya 5 namba 24, imamu kiongozi ni Imam Kanjali. Au hawakuchelewa, aliniona akanikabidhi 500,000, manake kiguzo hicho. Huko msikiti Masjidu Aljamia, barabara 13 32 Buyenzi, unaongozwa na Sheikh Babaidi na katibu wake alhamdulillah yupo hapa Mheshimiwa Bana Baseke. Walinikabidhi 500,000 ya kuenea, wakanambia cha kwetu hiki. Kwa hiyo nikazidi kuzungukia misikiti sawa na barua nilizowapa. Yuko msikiti 19 22, miongoni mwa viongozi ni kaka yetu Bana Makenze, akanikabidhi 300,000 sawa na uwezo wao. Kule 24 28 kwa shekhe wetu Shekhe Wilonja akanikabidhi 200,000 na franka 10,000. Barabara ya pili miongoni mwa viongozi ni Mzee Kasim Haji Kasim Captain, akanikabidhi 260,000. Kwa hiyo nikaendelea kutembea. Kwa kifupi, ripoti yangu ikawa imekwenda hivyo. Hata hapa mkononi nina 500,000 amenikabidhi Sheikh Hamisi Hamisi, sio Afya Kwanza, lakini kwa niaba ya msikiti wa Bwiza barabara ya kwanza, kwa kuwa ni muhusika pale, akanikabidhi pesa hii ningali nayo mkononi 500,000. Mheshimiwa, nilikwenda yuko mzee wetu anaitwa Mzee Amri maarufu Amri Msheshe. Nilimuona nikamwambia mzee, tuna harakati hapa na barua hii. Akatizama ile barua, kiguzo kimoja 500,000. Akanambia basi kamwambie mufti mimi Upande wangu na kwa wale ambao wako nyuma yangu tutatoa viguzo 6, milioni 3. Nilizifikisha jana ofisini kwa wahusika wa hazina milioni 3. Lakini akanambia haijatosha, umenikuta hapa kwenye msikiti huu, lakini nina msikiti mwingine naongoza hapo hapo Aziatike. Kwa kuwa ni mimi kiongozi, njoo Sheikh Jamali tuonane pale, pia watakupa milioni 2 ya viguzo 4. Milioni 2 hiyo sijaichukua, ninakwenda kuichukua muda tu, nitakuwa nimeifikisha. Kwa hiyo kwa kifupi mheshimiwa, viguzo hivi kukamilika ni matunda ya Jumamosi imekwisha. Ndio nikawa nimeonana na hazina pale COMIBU, nikawafahamisha ili Jumamosi tusichelewe, ni vizuri kama kwenye hazina kuna chochote tugusi kule, wafanye kofraje na vifaa vingine, na hivyo hizo pesa mpaka Jumamosi ya Bikorwa Rusangi zitakuwa zipo, kwa sababu vile viguzo vimeenea. Wakawa wamefanya hivyo, na ndio kazi hii pale ambapo ilipo, alhamdulillah. Kwa hiyo kwa kifupi tunatembea vizuri tu, ni hatua kubwa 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 hii tumepiga. Tunaanza kukusanya mawe yale ya maji, carriere, gravier, simenti na nini, ili waweke msinge, na baadaye tutembee namna ya kubetone ile pavement, wafunike hapa na kule kwenye sale, pote pawe sawa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah tutafika. Nilifahamisha, nilikuteta mheshimiwa, Jumamosi imekwisha, nikasema nilitoka ofisini kwangu siku moja, nina shida kwa mufti, nikenda mle nikakuta kuna timu mwingine yuko juu ya mgongo wa mwingine, wako wanakula viazi vijumba vya kuchemshwa na mufti. Nilisema hilo, mimi nilishangaa, mufti haya? Akanambia ndiyo, toka lini? Ndo kawaida yetu Sheikh Jamal, kila mmoja yuko na kanya na kijumba mkononi, wako wananani hivyo na chupa la uji. Nikasema kwa hii hali tatembea. Mufti, vinatoka wapi? Mufti akanambia hivi nachemsha mwenyewe nyumbani kisha nakuja navyo ofisini. Kwa hiyo hali ni hiyo, hilo niliteta na nimependa niliseme mkiwepo. Kwa hiyo kwa hali hii biidhnillah tunakwenda tutafika kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kazi zinafanyika na kuna mengi ambayo ni mazuri yanafanyika. Sisi tutumike tu, tutumike. Wenye kusema maneno hayatokuisha na hivyo, lakini sio kila lenye kusemwa linaomba kujibiwa. Wakati mwingine kunyamanza ni majibu. Sisi tutumike, Mwenyezi Mungu anaona kazi zetu. Insha Allah, Allah atatufikisha panaporidhisha kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mheshimiwa, ripoti nayo, mna vikao vingine vya kikazi hivi muda tu. Nitaishia hapa nisiwe na marefu sana, ili nikukaribisheni rasmi na kukupeni neno insha Allah. Karibuni sana.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Banyakubahwa mwese, duhereye kuri naibu qadhi na viongozi mbalimbali, duhereye kuri Sheikh wangu Ali, tukaja kuri kiongozi wa Ntahangwa, kiongozi wa Mukaza, kiongozi wa Mugere, naibu wa mkoa wa Bujumbura na mkoa wa Burunga, viongozi mbalimbali, munkunde ndabaramutse mvuga nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nagomba ndabasaba umwe wese mbere yuko mvuga arabisha amaso hariya mubona hariya. Hariya mubona hashinze ziriya nkingi, hahora hadutera ubwoba cyane gose. Mugabo ku bitangaza vy'Imana hari ibintu bita ibitangaro, mu'jiza. Abantu bazi yuko ibitangaro vyari ku gihe c'intumwa y'Imana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam.
Mugabo n'ubu ibitangaro biracariho. Zijya nguzo, zijya nkingi ni muujiza. Ntangure gushimira abashekhe bose. Mugabo kandi nshimira nka Sheikh Jamali. Jewe umuntu yakoze vyiza ndamuvuga. Sheikh Jamali nikitoka hapo baada yake nasikia na yeye amekuja. Na mimi akitoka nakuja. Na ni lazima watu wote tunapita pita, na niombe viongozi wote mwe mnapita pita. Ukiteremka hivi au ukipata fursa ya kupanda huku pita. Niho Sheikh Jamali yabonye haja kubwa. Caravuga ati reka ndagifate mu minwe. Nsabe n'umushehu wari we wese, umwarimu, umumama, wari we wese, umunyeshuri, ahari iyo nyubako nayifate mu minwe yiwe. Hemwe ndababwira ikintu kimwe. Murabona ngaho imbere yacu walitupiga goli. Murabona ngaho haruguru walitupiga goli. Muangalie Buyenzi kule mbele ya nini kubesera wametupiga goli. Hapa kwenye barabara ndio tusiseme. Na hii jamii ni ya kwetu, tuko wapi? Jewe nasenge Ijumaa ku musigiti wo kugindwi. Nikawauliza Waislamu, mizose dufise harusi tuja gukodesha sale tena pesa nyingi hivi. Jamani, tangu miaka 70, miaka 50 tuko hapa hapa na Uislamu wetu tu. Waislamu tumeshindwa kujenga sale ya Kiislamu. Tumeshindwa kama jamii ya Kiislamu kujenga sale. Hemwe nico kibazo cyo mukubaza gahima. Kila harusi tunaenda kukodi sale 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 sale. Laki sale mnaikodi bei gani? Mpaka milioni hivi. Na hakuna wiki inayoenda isipokuwa kuna harusi ya Muislamu. Hakuna wiki inayoenda isipokuwa kuna harusi ya Muislamu. Jamani, kuna vitu vingine akili tufikirie tu. Tuone tulitoka wapi, tuko watu gani, tumeze. Kuna vitu vingine havitaki hata filosofi kubwa. Hivi tangu misikiti ya Buyenzi iwepo, ni leo, muda mrefu sana, tumekosa sale hata moja. Banyakubahwa, je ryari hari jambo navuze ndavuga nti sintahura igituma iyi jami, uyu muryango wacu wa Kiislamu uguma uri nyuma ufise Sheikh Jamali, ufise Sheikh Ali Sombo, ufise Hamis Hamis, ufise Karenga Ali, ufise ba Mufti, umuryango vyagenze gute? Abo ntavuze ni abayimamu dufise. Je ntavyo ntahura gushika uyu munsi. Ina maana kuna sehemu tuko tunakosea kosea, na sio pengine. Aljamaatu rahma wal furqatu adhab. Hii ni adhabu tuko tunapata sisi kama Waislamu. Ni adhabu tuko tunapata kwa sababu ya kutofautiana, ya kutojua malengo yetu. Kwa hivyo nitoe shukrani za dhati kwa kila sheikh. Na chanchane ku ndongozi zacu zose Yo ziva zikagera, kuko ndabona ko aho turi uyu munsi tulishaamua na alhamdulillah tuko tunatembea vizuri. Hama ibivugwa na ejo barabara ya saba niliwaambia hivi, yenye kuzungumzwa, kwa sababu mdomo sio wa kwenu au sio wa kwangu, waache wazungumze, lakini njoni kwenye uwanja muone tu. Kuna mtu anaweza kusema, isima iraribwa ingo genda uce ntiwaje ngaha ca muri stock urabisima iriyo hamuco urabona niyo tuzoba dukeneye kuwa gatandatu. Sinzi ko umuntu ahurahema ico urana iyo kolone imwe ako iyo iduga irya imifuko 22. Iyo ikolone imwe iduze ni imifuko 22. Ejo namye kubiharura ngaho. Nagomba ndababwire ubu rero dukeneye miliyoni nk'ubu ibintu dukeneye amabuye ibeni 10. Ibeni imwe ni miliyoni n'amajana atandatu, bisigura ni 16 millions. Kwa kutaka tujenge kama vile mnavyoona pale ku grande salle pale. Umuntu rero w'ingagi rero agenda rondeze rondeze. Tafuteni watu, watu wapo, msifikiri kama pesa hazipo. Zipo, lakini kwanza watu hawajatuamini. Mgao huu wataanza hivi, watu wameanza kuamini. Wenye kuja wanaanza kuamini na wenye kufuatilia wanaanza kuamini. Insha Allah. Turakeneye engineer ayo amabuye yamaze kuyambwira, sinzi umusenyi tuzoba dukeneye ungana gute, sinzi isima tuzoba dukeneye ibingana gute, mugabo amabuye yamaze kuyambwira ni beni 10, umuriyoni umwe n'amajana atandatu ku beni imwe imwe. Kandi ndizeye yuko insha Allah muri iyi ndwi tuzozironka. Hari umugambi twatanguje, buri musigiti 1000 ku munsi, ku kwezi ibihumbi majana atatu na mirongo, ku mwaka 360. Kandi dusaba ko ayo mafaranga ata musigiti n'umwe ureka kuyariha. Kandi twavuze yuko ubu mu kwezi k'umunani ku munsi ku munsi bayariha. Ubu ivyangombwa byose vyakwiye buri musigiti. Hama imisigiti ntingana, hariho contribution yani contribution spéciale y'imisigiti mikuru mikuru, ariyo nkiyo mwari mugize mwebwe mukagira. Hama abayimamu n'indongozi ngo ndasaba ikintu kimwe, faman tatawwa khairan fahuwa khairul lah. Abayimamu abashehe mwe nimureke kuza murirwa mura niye mko mashehe, tembeleyeni aya na hadithi za Mtume zitatujenga, alafu mtapata thawabu kwa Allah. Wa in zitum fahuwa khairul lakum. Mnashaka maimamu mashekh, mnashaka. Hari umuntu avuga ngo twe twatanze menshi, mbe twatanze menshi kwanza uwabivuze ni nka imamu, none gahimwe na yiwe yatanze niyo waumini hajamuka haja ni na yiwiwe ngo twe twatanze menshi. Hautaki kuwa sababu ya nusra. Dushaka twubaka imitima, twubaka abantu bazoja bazogwanira agateka kiri dini muri kazoza. Ivyo navyo utangura kuvyubaka, uravyiyubakamo, bazogwanira igihugu. Erega nk'ubu ufise iki ketaje nta kajagari woteza, kandi baca bakibomora, nawe uca ugwanira amahoro n'umutekano kugira ntibakibomore. Burya abantu benshi bateza akajagari, muze murabe no mu bihugu vyose nibishomera abantu atana kimwe bafise kugira basahure. Iyi jami yacu namwe nimugira ico mugira, muze murako kaja gahera. N'ubu turi ku kazi mbona nta n'umwe ajogora, hajya intuguta yatubize nta numwe, kwe turi ku kazi, tuko kwenye kazi. Jamii ni jamii ya kazi.
Sheikh Jamali eja mafaranga yanzaniye, nilimshukuru sana. Yanzaniye badala asri. Mvuye kugusengera kujindwi. Akanipa 5,130,000. 53, 53. Mugabo abimisigiti wasabe bihangane, nta resi twamuhaye ya buri musigiti kubera ko comptable cabinet wacu siho ari mwikonje. Wallahi umukenyezi we yaribarutse. Burya yaramaze ukwezi kose atarabona umwana, atarabona n'umukenyezi. Hawa vijana tunaofanya kazi mwezi mzima, mke wake amejifu ukwezi kose n'imisi ndwi, umuntu turi kumwe ngaho kubera aka kazi vyanze yuko agenda kuraba umukenyezi wiwe n'umwana wiwe yibarutse. Ni lazima huyu uchungu, watukufu wa Islam. Kuna visa vya maswahaba tunasomewa. Unajua visa vya maswahaba watu wakisomewa uvyumva ni vyepesi, unafurahi sana, unakutana Waislamu wamekaa kabisa wako wanasikiliza visa vya maswahaba. Mngano hinge igere kwako wewe. Saidina Abubakar radhiyallahu anhu, nyewe wote masa radhiyallahu anhu, mashaallah. Siku moja pametokezea janga la uwezo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwona anakuja na mali yote ya kwake. Anamuuliza, ya Abubakar, umebakisha nini nyumbani? Nimembakisha Allah na mtume wake. Sasa ikifika kwako wewe una nyumba tano, wanakuambia basi toa moja, unakataa. Maanake wewe kusikiliza ulikuwa unasikia ni vitu vyepesi, lakini nyumba tano unashindwa kutoa moja. Milioni 10 unashindwa kutoa milioni. Kusikiliza ni vyepesi. Na hapo hapo wakikuiba simu, kesho unaenda kununua nyingine. Waislamu ni lazima tulete hizi picha ndani ya nyoyo zetu. Wewe wanakuambia toa, basi toa robo, enkar, unashindwa. Saidina Abubakar unavyosomewa kisa, unasikia alileta mali zake zote. Umeacha nini nyumbani? Nimemwacha Mola wangu na mtume wake. Wewe umemwacha, wanakuambia toa robo, unashindwa. Nusu hauwezi, thuluthu hauwezi, robo hauwezi, toa endizeme hauwezi. Sasa unasikiliza visa vya maswahaba viko vinakusaidia kazi gani? Hapo ndo pale ikifika kwako ndo inakuwa ni uangalie huko namna gani. Ama kuhusu Sheikh Jamali kututeta kunako hali zetu za pale ofisini. Ngoja niwaambie jamani. Kama hatujapata watu wa kuamua, wa determination, jamii haitoki. Ni lazima papatikane vijana, wazee, wakina mama ambao hawatetereki. Ubaki umoja, tunaenda hivyo hivyo, wawili tunaenda hivyo, watatu alafu baada ya kuwa we umethibiti, wallahi watu wote watakuja, watakufuata tu, kwa sababu ushindi, ngoja niwaambie, ushindi ukipatikana hapa wote mtaona watu wote watakuwa wanakuja nyumba yetu, nyumba yetu. Lakini hapa palikuwa milioni zinakuja sasa nyumba yetu, lakini hapakuwa milioni ya watu, Sheikh. Na hiyo ndio sunna kaunia. Lakini wewe ambao ulifanya usiwi na wasiwasi, ni kheri juu yako. Mwenyezi Mungu hapotezi. Hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nataka niwahusie Waislamu, Mwenyezi Mungu hapotezi. Wallahi na furaha nyingi sana Kuona hizo nguzo kwa sasa hivi zimevishwa hizo mbao na cement na nini na nini, kwa sababu mimi nilikuwa najiuliza hivi hizi hela tulizopoteza hapa kwa kuchimba chimba, mvua ikinyesha kavi haribu haribu itakuwa namna gani? Lakini hivi alhamdulillahi rabbil alamin. Ya rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Ya rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Ya rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Hapa tumeisha maliza jengo. Hapa tumeisha maliza jengo. Na imani ya kwamba Waislamu wengi watakuwa wanakuja wanaonaona. Alafu niwaombe kitu kimoja Waislamu kwa kumalizia. Najua kama shaitani ana mbinu nyingi za kubomoa nguvu za jamii. Hapa msioni maadui wakiwemo binadamu na maadui wa kishaitani hawawezi kuridhika na hii hali tuko tunafanya kazi. Hawawezi kuridhika. Ni lazima watafute mbinu. Lakini na sisi tuko tayari, tayarisheni nyoyo zenu muwe tayari kupambana na maadui wa hili jengo na maadui wa maendeleo ya jamii ya Kiislamu. Tumeishaamua, haturudi nyuma. Kwa kila mtu, kwa kila binadamu ambaye ni Muislamu, tunamuomba mchango wa 1000 kwa mwezi kwa kila kichwa, kwa wenye kuweza, kwa sababu kuna yule ambaye kwa kweli hawezi, na jamii itaona kama huyu mtu hafanyeje, hawezi. Alafu niwaombe mchukue vitansi, wawape karisiti, baze barabaha ibitansi, ntihagire umuntu uha amafaranga ataguha igitansi, naguha igitansi. Hama tuje dusaba abayisilamu abashoboye kuriha ukwezi, umwaka, imyaka ibiri, imyaka itatu, walipe. Sio pesa nyingi ukiamua. Je, murabona abantu bagwaye bagiye kwa muganga, umva hari abantu bashaka bari ari uko Mwenyezi Mungu abakubise inkoni. Hapo unaweza ukakataa kulipa eti sina hizo hela. Hapo hapo mtoto wako usiku anaanza moto unapanda, moto unapanda, moto unapanda, moto unapanda, moto unapanda, mjukuu hey. Sasa unaenda kuzilipa hospitali. Tunaomba kila Muislamu kwenye yupo, kuna contribution speciale zipo hizo, watu wawape vitansi vyao, na kuna hizi kama hii laki Sheikh Jamal ametoa, sio ile 1000 ya kichwa chake, hapana. Kama hivi na mimi nitatoa 50, mniandike kwa 50. Kwanza mmepata ngapi?
Nimepata 230,000 na 300, 300,000 na hii laki ya Sheikh Jamal
Mbona ni ndogo? Ni ndogo.
Weka na mheshimiwa 50 na kwa
300,000.
50. Mpite mnanikumbusha tukimaliza.
87,000.
Lakini hiyo 50 sio ile 1000 moja. Kuna contribution speciale. Alafu kuna misikiti ambayo ni misikiti mikubwa mikubwa. Tutawaomba contribution za dharura. Kama hivi tukishamaliza kufanya hizi vitu hizi, kwa kutaka tufanye pavement ya chini ili miti ya beton ya dale ipate penye itashikia, patahitaji sima nyingi na mawe mengi. Ni lazima tutawaombeni misikiti mikubwa mikubwa contribution ya dharura, hapana ile 1000 moja. Wewe jana sindiona msikiti wako una watu kama 500. Wallahi kuna msikiti naenda kuswalia Ijumaa watu watatu. Wallahi nilipita Ngozi hapo kwenye barabara hivi, na sisi tulikuwa tuko watatu, tukaswali Ijumaa tuko watu 6 na imamu wa 7. Sasa na mtu mwenyewe na Ijumaa ya watu 500, mnasikia watu 1000 moja ni sawa kabisa? Ni tofauti. Ni kwamba nyie kuna contribution za dharura tutawaombeni. Tunawaomba misikiti mikubwa mikubwa iyajue hayo. Ile 1000 moja ni ya kila mtu, ni ya kila msikiti. Ni kama vile vile hizi 50 50, 100 100, 500,000. Kama kuna watu hatutowaomba 1000 moja. Mzee Amri tumuombe 1000. Sheikh Ali hapa tumuombe 1000.
Au Haruna tu, hapana. Huyu ni kuleta mchango wa 200,000, 300,000, 500,000 na kitanzi wanampa. Sijui kama tuelewana jamani. Hatulingani. Mimi nitoe eti kwa sababu na watu 7 nipe 7,000 kwa mwezi. Hapana. Mungu kanijalia mambo mengine mengine, lazima nilipe zaidi ya kile ambacho Mwenyezi Mungu amenizawadia. Ndio hiyo sera. Ndio sababu tunawaambia hili jengo halisimami sasa. Hili jengo baada ya mwezi mtakuja kuona mambo yatakuwa mengine. Na hiyo ni nchi yote ya Burundi. Sio kwamba ni Bujumbura tu. Ni Burundi nzima. Ni Burundi nzima. Hivi hii wiki baada ya huyu mwezi, kwa sababu wameanza na huyu mwezi wa 8. Ngoja tuone ripoti ya mwisho wa mwezi huyu. Tuone yatakuwa ni namna gani. Muyinga italeta ngapi? Kirundo italeta ngapi? Ngozi italeta ngapi? Kayanza italeta ngapi? Gitega italeta ngapi? Karusi, Cankuzo, hatuwezi tukashindwa. Tulikuwa tulikosa tu mwelekeo. Hivi mtayaona? Mwenyezi Mungu ni lazima tukiwa pamoja akatuweka pamoja nyoyo zetu, atatutengenezea na yale ya zaidi. Kitu ambacho nimesema kitatubomoa ni hichi. Wiki iliyopita nilipokea mgeni rasmi wa Rabita. Baada ya hapo nikasafiri safari ya kwenda Masri. Baada ya hapo nikapokea wageni wa kutoka Qatar. Nyoyo zenu zinasemaje? Nyoyo zenu zinasemaje? Zinasema hapa mufti. Acha. Hapa mufti, acha ba. Acha kutudanganya. Lakini bahati nzuri siwagi peke yangu. Siwagi peke yangu. Lakini huenda labda ni mwanzo wa kheri zinaweza zikaja baadaye. Mimi nimekuwa kiongozi wa Muyinga miaka 14. Tukaanzisha madrasa inaitwa Madrasa Abu Huraira. Tukaanza kununua ardhi, alafu tukaanza kujenga. Aliyekuwa anatusaidia akapita na fariki. Waislamu wakaanza reka bimugweko. Reka bimugweko. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, sijapata hata mpaka nikafanya na safari ya Katari kwa ajili ya hiyo madrasa, lakini sikupata hata kichele, bali tukaweka milioni 7 zetu kwa kutaka tuende hiyo safari. Hatukupata hata kichele hata hichi kimoja. Nikaja tukalia tukalia tukalia, tukaanza hivi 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 madrasa alhamdulillah, baada ya kuanza kuweka juhudi zetu, Mwenyezi Mungu alileta nusra mashariki na magharibi na chini ya ardhi na juu ya mbingu. Madrasa hiki inajengwa na hiki inakamilika. Na hivi sisi tukiungana, Masri sikupewa hata kichele, hata kasakoshi tu ka kuweka ima mashine, kasakoshi tu ako nilakapewa. Ako. Wako sawa shehe.
Wako sawa.
Wako sawa. Huyo mgeni wa Rabita ndo hivyo hivyo tulimpokea na alhamdulillah akaja, tukamrudia hata kufika yeye alifika hapa. Yakatuombea dua. Jamani, watu kuna watu wakisema wakisikia dua anasikia kuna mtu kimwambia bwana Mungu nenda kwa swali Mungu atakusaidia. Chena rasenze nararushe. Bado. Ndo hapo imefika wakati wa kuswali hapo hapo. Mwanangu ngo ni dua ni walazi, hapana, endelea. Wageni wa Qatar tuliowapokea, tuliwapokea hawakuweza kufika hapa. Inaonekana walikuwa wamechoka choka kidogo kwenye muda wetu ambao waliotupa. Lakini watu ambao wote tulikuwa, mliona walitupa angalau hata kitu chochote cha Jamali? Hakuna. Ahadi ni dua walitupa.
Na najua wallahi siwadanganyi, tutafika. Hicho ndio kitu nahofia watu kitakuja kutuchonganisha. Lakini kwa sababu mimi najijua, hata kikiharibu nafsi za baadhi ya watu, sina uoga kwa sababu mimi najijua. Alafu na najua uwezo wa Mungu. Na nyie mnajua uwezo wa Mungu kunizidi. Hatutitiriki wala hatuogopi kitu, tutaendelea na tutafika. Ila niwaambie kama wakati wote patakuja shilingi moja ya kuelekea jamii, tutaifikisha. Hiyo na wapeni ahadi. Na mashini 12 tulizoahidiwa za kushona juzi walizileta pale. Ningezipeleka hata sehemu, lakini tukasema tulishaziahidi mkoa wa Bujumbura lazima zije hapa. Ni kwamba kila kidogo na kikubwa kitakachopatikana tutakileta hapa. Lakini watu wasiwe ni wa kuongea ongea bila kufika. Mfikeni muangalie jengo liko namna gani. Nitoe shukrani za dhati kwa kila mtu ambaye amehudhuria Ijumamosi ya leo na waliohudhuria Ijumamosi zilizopita na Ijumamosi zitakazokuja insha Allah taala. Tunaendelea kila Ijumamosi, karibuni. Maimamu, fanyeni kazi zenu. Nyie kazi zenu kufikisha. Nimshukuru Kanjali. Nilikuwa siku Mkanjali usiku unaenda nyumba yangu. Wewe nakupenda unakuja ngalata pembeni yangu. Nasikia bwana?
Mwarabu wa Omani.
Imam Daudi, msiwe mnaogopa Buterere, mko vizuri. Imamu tuliyemshikia aliyeshikiwa nini hatua, asiwasumbueni. Na waimamu wengine watakaofanya kinyume na sheria za jamii, hatua zinaenda kuwa zinawashika shika kidogo kidogo. Hatutokubali mtu wa kutuvuruga. Mtu nakula hela ya jamii mara moja, mara mbili, tunakushika, tunakuona. Hatutokubali. Mzee Amuri kiongozi wangu, Mzee Asmani kijana wangu na Mugere, shikeni maamuzi yoyote ya kusawazisha jamii ya Kiislamu iwe na adabu. Heshimuni mashehe wenu. Kuona Sheikh Jamal amesimama pamoja na sisi, Sheikh Hamisi, Sheikh Ali, Ramson, Sheikh Jabir, hawa maimamu ni waheshimuni. Imam Kanjali, fanya kazi yako, watu wa kuheshimu. Pedaya, fanya kazi yako. Juma Bobo, fanyeni kazi. Imam Kashi, fanyeni kazi yenu. Mzee Abdulaziz, Mzee Sheikh, hao mashehe wenu jamani, kaeni nao. Alafu na nyie mashehe kaeni na uongozi. Twende tusonge mbele ili jengo mwaka kesho tuliingie. Jamani, ngoja niwaambie kitu kimoja. Wallahi tukifanya huyo mtindo wa 1000 moja kwa msikiti na kwa binadamu, mwaka kesho tunaingia. Na ile hospitali tunajenga, na ile hapana hospitali, mahospitali tunajenga. Mpaka watu watabaki wanatushangaa, hawa ni wale Waislamu au ni watu wengine. Lakini tukiamua hilo na linawezekana, na tutakupeni ripoti ya kila mwezi au miezi mitatu vile mambo vile hela zimeingia. Na nitaomba engineer watufanyie, tukimaliza fondation, kabla ya kufanya elevation watufanyie pesa zimetumika kwa sababu zinapaswa kujulikana. Fondation yote tumefanya ni pesa ngapi? Alafu dale ni pesa ngapi? Tunataka hizo koloni zipande kama zile za pale juu, ili mwezi wa 12, mwezi wa 11, mwezi wa 11 wa 12 tuweke dale ya kwanza, na inshallah utawezekana. Jamani, nawashukuruni. Sheikh Jamali, ndo kazi yetu ile, na nyie mkipata viazi mimi mnatuletea. Mwana mnatuletea viazi na vibichi vya kupikwa tu vyote tunapeleka. Tuna nini? Lakini sasa ukileta vya kupikwa na mimi nimeleta vya kupikwa, itakuwa kazi ni nzito tena. Lakini ukileta vya kupikwa na mimi nimeleta vingine, sijui kama tutavimaliza. Mimi mnatuletea tu tunajilia. Tunataka tufanye kazi ya jamii.
Hii tuko tunapita sisi wote, punde tutanyosha mikono, tutaenda kaburini. Huenda hapa watu watakumbuka kama tulikuwa tunajaribu jaribu, watatuombea dua inshallah. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaika wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Alhamdulillahi rabbil alamin.